Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Sasa hivi kuna miembe ya kisasa. Baada ya miaka mitatu minne unavuna embe. Kwa mwaka wa pili ukipanda miche 10, miaka miwili utakuwa na miche 20. Miaka mitatu una miche 60. Na hakika nyinyi mnajua miembe ikizaa inazaa kiwango gani. Ninazungumza haya kwa sababu nasema lazima sisi kama vijana tujipange katika swala zima la kujenga uchumi wa viwanda. Wapo watakaoajiriwa moja kwa moja kwenye viwanda hivi, lakini tupo sisi wengi ambao hatutapata ajira kule, lakini tutakuwa sehemu ya kufaidika na uchumi wa viwanda kwa kupeleka raw materials kwenye viwanda hivi. Ukiamua kufanya haya, nina hakika ipo siku utafanikiwa. Lakini ukibaki mahali unalalamika, unasubiri kuajiriwa, yatakuwa ni mateso kwako. Kumbuka nimesema umri ni wakati. Na mimi najua ukishamaliza chuo unakwenda mtaani kutafuta ajira, si ndio? Ninao ushahidi wa watu marafiki zangu na wengine wadogo zangu leo wana miaka 5, 6 wanatembea na vyeti barabarani wanatafuta ajira. Anaishi kwa mjomba, anaishi kwa shangazi, kwa baba mdogo, anasema sina kazi, natafuta ajira. Nina hakika kwa mtu ambaye aliamua kusema mimi napanda miembe, ndani ya miaka 5 ile miembe aliyopanda mwaka wa kwanza angekuwa anaanza kuvuna embe. Hata kipeleka sokoni embe, sijajua Arusha inauzwa shilingi ngapi, lakini mimi huwa naenda Dar es Salaam kwenye masoko, embe moja linauzwa kati ya shilingi 1000 mpaka 1500 hadi 2000. Hiyo ni kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wasomi, mnaweza kuwa mnasoma, lakini mnafanya kidogo kidogo shughuli za kuweza kuwaletea kipato katika maeneo yenu. Kwa sababu siku moja nilifungua kule, nikamuona kijana mmoja anashuhudia, alikuwa Mkenya. Anasema amesoma mpaka shahada ya sheria akamaliza. Lakini wakati ameanza mwaka wa kwanza akaanza kufuga kuku wa kienyeji. Sasa Wamasai hapo wanaona kama mwenyekiti samahani. Sisi moja. Anasema kuku ni kitu gani? Mimi nasema kama unaweza kufuga ng'ombe sawa, fuga. Unaweza kufuga mbuzi sawa, fuga. Lakini kama huwezi kufuga vyovyote, basi anza na kuku. Na mimi nafuga kuku. Nimemuuliza mwenyekiti unatoka wapi? Akasema natoka Mbeya. Hivi kuku unaweza kumchunga? Jamani, kuna mtu anamchunga kuku wa kienyeji, acha wale wengine wa kisasa wale. Maana wale ni commercial. Mimi naamini tunatoka vijijini. Yule kuku anaingia ndani mwenyewe, analala mwenyewe, alfajiri anawika.
2015, 2020 tufunge kazi, tufanye kazi moja ya kusema wenzetu wale walikuwa wanatumia viini macho huko. Sasa CCM original ambayo miaka yote Arusha tunashinda kwa asilimia 99, na tumeprove hilo juzi kwenye uchaguzi wa Longido. Tumeenda pale, tuna vyama 9, pinzani 8, CCM tukawa 9, lakini tukashinda kwa asilimia 99.2. Wako hawa wa Chadema wanazunguka na wengine, lakini wananchi wamefungua macho. Tuwatakie mtihani.
Vijana wengi wanalalamikia kuhusu swala la ajira, na ni hakika sisi kama idara ya vyuo na vyuo vikuu kupitia mpango wetu, mpango kazi ambao tumeuanzisha sasa 2017 2018 19 ambao tumeupitisha hivi hivi karibuni. Moja katika vitu ambavyo tumeviona ni changamoto kubwa katika ajira, vijana wanazungumzia sana experience. Sasa uzoefu unaupata wapi?
Kwa tuna program mahususi ambayo inaitwa internships. Vijana waanze kujitolea, kuvolunteer, kufanya kazi za kujitolea kwanza ili wapate uzoefu, ili waweze kulingana na kuendana na soko hili la ajira moja kwa moja. Lakini pia kama umoja wa vijana wa CCM kuna mpango madhubuti pia ambao tunauandaa, ambao uko tayari kwenye pipeline, ambao mwenyekiti wetu ndugu Kheri Dennis James akiuzungumzia mara kwa mara, kuhakikisha vijana wanaunda vikundi na kuhakikisha kwamba wanakwenda kule chini kujiajiri rasmi. Vijana sisi tunamuunga mkono kwa 100% kuhakikisha tuko naye pamoja katika vita hivi, vita vya rushwa, kupambana na ufisadi, pamoja halikadhalika katika nidhamu, katika maadili ya umma, lakini katika kuhakikisha kwamba rasilimali za Watanzania zinawanufaisha Watanzania kwanza. Lakini pia hapo hapo niongeze niseme kwamba hivi karibuni tumejionea moja kwa moja mageuzi makubwa ndani ya CCM, na hiyo yote inaonyesha CCM mpya ambayo tunataka sasa. Haya mageuzi yamekuwa na tija kubwa. Tumejionea wenyewe uundaji wa kamati ambayo ya Dr. Bashiru ikiongozwa chini ya Dr. Bashiru ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya kuchunguza ubadhilifu ndani ya chama chake. Mheshimiwa mwenyekiti ameonyesha kwa vitendo, ni dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi bila CCM madhubuti nchi hii itayumba. Na umadhubuti wa CCM unauona pale unapoona ndani ya chama, chama kinaanza kusafishika, chama kinaanza kurudi kwenye misingi yake.
Na mimi kwa sababu ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Arusha, yale mambo uliyotuelekeza tutaenda kuyafanyia kazi mara moja. Ni kweli lazima tujifunze siasa za kujitegemea, kwa kuwa chama hichi hata misingi yake ni misingi ya kiujamaa, na misingi ya kiujamaa inakataza kabisa kuwa tegemezi. Hatuwezi tukawa wategemezi wa kila siku kusubiri ajira za serikali. Kwa hiyo kupitia idara hii ya vyuo na vyuo vikuu tutaanzisha madarasa kwa ajili ya kuwafundisha vijana wenzetu hata wanapotoka baada ya kumaliza chuo kikuu waende, si lazima wazitumie zile elimu za darasani, lakini elimu za kilimo, elimu za ufugaji watazipata kupitia vyuo vikuu. CCM oyee! Baada ya kushukuru wewe Mheshimiwa Katibu, Naibu Katibu Mkuu, naomba nimshukuru pekee kutoka kwenye mioyo ya vijana wengi sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe. Mheshimiwa Rais, kazi anayoifanya sasa hivi inawezekana kabisa mazao yake asiale yeye, lakini tukala sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote. Inawezekana wakala wadogo zetu, inawezekana wakala watoto wetu. Amekuwa ni kiongozi mkubwa sana aliyeweza kuthubutu kutoa maslahi yake binafsi hapa Tanzania na kuweka maslahi ya wananchi wote wa Tanzania. Mfano mzuri ni hii miradi ya kuifanya.
Kutumia elimu tuliyoipata kujiajiri na ili tuweze kukabiliana na changamoto mbalimbali tunazozikuta kule vijijini, kwenye masuala ya kulima, watakaoenda kwenye kufuga na masuala mengine yoyote ya maendeleo ya nchi, wanatakiwa wafanye kwa bidii, wasikae mtaani na kutegemea swala la kuajiriwa. Tunatakiwa sisi wasomi tukajiajiri wenyewe ili tuweze kukabiliana na changamoto zote zile zinazotukabili kule tuendako. Wanafunzi waliotimu ni 380. Wema David Somba, mjumbe kamati ya siasa na uratibu mkoa.